Mbona sasa unakuwa mkorofi mpaka kwenye mapenzi? Naomba bana,
Niache mapenzi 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 unayajua wewe leo. Mbavu.
unakuwa mkorofi tu. Kwanza kila siku unanilaza mwishoni mwishoni, wakati mimi mtoto wa kiume inabidi nilale mwanzoni.
Ndio unatakiwa ulale huko huko ndiko kunao kufaa. Tena usinipige kelele, niache nilale.
Lakini sawa tu, unaona kwamba be mkorofi mpaka kwenye mapenzi, unadhani maana hiyo ni sawa? We bana, ni ngumu bana, si kama vile yani ndoa yangu tunakuelekea huku.
Wewe leo tupigia kelele, uone kama ni usiku saa hizi watu tunahitaji kupumzika, unatupigia pigia kelele.
Sasa mke wangu,
Ndoa ndoa, ukiona ndoa unaijua wewe.
mimi nazungumuza hali halisi.
Nyamazia, mimi nataka nilale tena, ukae hapo hapo. Nikuone tena umerudi kitandani hapo.
Hivi mke wangu, naomba nikuulize swali hili, ulize swali moja alafu nawe unijibu. Hivi mke wangu, mimi nilikuoa wewe ulinioa?
Utajua mwenyewe.
Maana mimi sielewi yani.
Kama ulioa uliolewa utajua mwenyewe. Baba, ehe, halafu hela. Maana ndani humu saizi hamna hata hela, hata 100 ndani humu haionekani. Kwa hiyo inakuwaje?
Sasa bado unanifanyia mambo alafu bado unaniuliza mimi hela. Sasa ndo nitafanya nini sasa hapo?
Kwa hiyo humu ndani nakaa kama kisiki sile.
Ala mwenyewe unajua ishakuwa ngumu.
Nataka hela, nataka hela. Sitaki kujua hali ngumu au nyepesi, nataka hela. Kwani wewe si mwanaume, unajiita mwanaume? Wanaume wako ni wanaume hela.
Wakati mwingine sikiliza nikwambie mke wangu, wakati mwingine unachofanya unafanya nsudi, lakini hiyo kusudi haina shida yani, kwa sababu unajiona kwamba unaweza nyanyasa unavyosikia mimi hapa, hata kama wanawake wenzio lole huko na ume zao huko, kama wengine wana tabia kama yako, mimi napenda nyanyasa. Sasa ina shida tu, na sioni lami ya ndoa yangu kuna kuelekea ni matatizo tu.
Usisahau kusubscribe, like na comment.